Katika eneo la kaskazini mwa Kenya ni jamii ya Wasamburu inayotambulika kama jamii ya wafugaji. Na hapa ndipo tunapokutana na mwanamke aliyerudisha matumaini mapya katika wafugaji hao ambao walikuwa wamepoteza matumaini kwa miaka baada ya misururu ya vita vya kijamii, njaa na hata mauaji ya wapendwa wao. Katikati ya wafugaji hawa, seneta mteule Naisula Lesuda akazaliwa mwaka 1984.
Preview.
Mazungumzo yetu na mwanadada huyu yakianza jua linapotua.
Mimi ni mtoto wa kwanza kwa familia ya watoto watatu. Familia ambayo ni naweza sema familia ndogo na tuko na uhusiano mzuri kama familia. Nililelewa kwa sababu baba yangu ni mchungaji, saizi ni bishop hapa Samburu County wa kanisa la Kianglikana, lakini wakati alikuwa mchungaji tulikuwa tunazunguka Kenya nzima akifanya kazi yake. Na
Hali hiyo iliwafanya watangamane na jamii nyingine, jambo lililompelekea kujua lugha ya Kikuyu kabla ya kuongea lugha yake ya mama.
Samburu ndio wazazi wangu wakagundua ya kwamba ni muhimu sana niweze kuwa tunakuja nyumbani wakati wa likizo, na hivyo ndio niliweza kuhakikisha kwamba ninaweza zungumza Kisamburu na hata ninaweza
And they have decided and they have vowed to stay put. They are going nowhere. Naisula Lesuda reporting for Channel.
Akiwa na umri mdogo, alikuwa na ndoto ya kuwa mwanahabari, huku vigogo katika fani hiyo wakiwa mwangaza wake.
ninaiga watu kama Catherine Kasavuli, ninaambia wazazi wangu mngoje niwasomee taarifa kama hao.
Alijiunga na shule ya upili na baadaye chuo kikuu cha Daystar alikoanza safari ya wanahabari.
KBC, huko ndo nilianzia kazi yangu, na nilienda tu kama internship, lakini nikajikakamua sana kwa sababu nilikuwa nimejiambia mimi sitatafuta kazi, sina mtu wa kunitafutia kazi. Mahali nitapata kwenda kufanya internship nitaifanya vyema kabisa, ili nitakapomaliza watanichukua.
Akiwa mwanahabari, alipenda sana kuangazia taarifa zinazohusu jamii ya Wasamburu ambao walikuwa wametengwa, lakini kadri alivyojua ukweli, alivunjika moyo na kubaki njia panda.
Ikaanza tu kukua kitu ambayo naichukulia kibinafsi, very personal. Ya kwamba nitasoma news wakati naenda nyumbani ninalia tu kwa gari, nasema kweli this is, it cannot be, sitaendelea kusoma taarifa kama kazi yangu tu ni kusoma taarifa. Nikafika mpaka hata watu ambao ninawajua wanauawa kwa sababu ya hizi vita. Ikakuwa kitu ambayo ilinisumbua sana.
Unapiga watu ambao hawajakuwa na bunduki. Unapiga.
Hapo ndipo wanaharakati wake wa kueneza amani katika jamii ukachipuka.
Turning point yangu ilikuwa siku moja, huyu freelance ambaye tulikuwa na yeye akanipigia simu saa 11 akaniambia niko Laikipia mahali inaitwa Kanampio na watu wameuawa, na mara hii wameuawa wengi. And of course hizo wiki mbili zimepita, wamekuwa wakitangaza tu mtu mmoja wameuawa, wawili, watatu, hivyo hivyo mpaka sasa hii. Ananiambia tumehesabu mili ni watu 10. Ni watu 15. By saa 12 ananiambia hapana ni watu 25. Ni watoto na kina mama, hapana ni 30, hapana hivyo mpaka watu 40. Na
Akiwa na miaka 30 tu, mwaka 2010 akatuzwa tuzo la Rais la Order of the Grand Warrior kwa kuandika taarifa za kuhimiza amani kati ya jamii za wafugaji na baadaye kuteuliwa kama seneta wa eneo la Samburu kwa jitihada zake kama vile mradi wa kuwasaidia wasiojiweza kwenye jamii uitwao Naisula Lesuda Foundation.
Tukiendelea na kazi zetu hizo za siasa, za campaign pia, mimi nilikuwa na support chama cha TNA. Tukaweza jina yangu, kuna siku moja tu chairman wa TNA Sakaja aliniuliza, na hii kazi yote umefanyia Wakenya na peace na nini, unaweza kuwa interested na siasa? Hivyo tu tukizungumza. Then the next thing ninajua, jina yangu iko kwa orodha ya wale ambao watateuliwa kwenye Senate. Na sasa vile nimeingia kwa siasa, mimi hakuna kurudi nyuma, niko kwa siasa. Na lazima niweze kuonyesha uongozi mwema na pia kuweza ku break many barriers ili kuweza kufika mahali ambapo ningependa kufika, kuteuliwa na jamii waweze kuona kwamba yale ambayo nimeweza kufanya imewasaidia na wangeweza kunipatia nafasi, hao wenyewe kunipatia nafasi ya kuwaongoza.
Na katika muda wake wa mapumziko, yeye hujihusisha na nini?
Napenda sana kuwa na familia, kuwa na marafiki wangu, tunapiga story, tunacheka, tunajienjoy tu. Ninapenda sana.
Kwa sasa ndoto yake ni kuona kaunti ya Samburu inakuwa na maendeleo kama kaunti ya Nairobi.
Na usiku mwema, mtu anaambia mwenzake vipi?
Teperienkai, lala salama.
Pheona Kengah, Citizen Nipashe, kaunti ya Samburu.